Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako nami ANKOJ. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Mzee Kambangwa alikuwa akimlainisha kwa maneno mazuri Mama Glory. Je, Mzee Kambangwa atafanikiwa kuweza kula tunda la Mama Glory? Hatujui. Kwa mengine mengi zaidi, karibu nami nikusimulie katika sehemu hii ya sita. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii utaipata hapa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya SMix app. Hii ni application ambayo ipo Google Play Store. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu tuweze kujua nini kilichoendelea. Unajua, uzuri wako ni kama tunda hivi mtini, kuanzia kifua chako mpaka sura yako vimeniteka sana. Ni vigumu mzee kama mimi kukumbuka utotoni, lakini kwako na wewe seka sijiwezi abadan. Lakini nitafanya nini kwako? Na mimi ndo nimefika na utu uzima wangu huu. Niruhusu basi tuingie penzini. Hakika kwa penzi langu hutonichoka kamwe. Naam, Mzee Kambangwa alionekana ni mahiri sana wa kutunga mashairi. Aliyanena hayo huku akicheza chezea mwili wa Mama Glory. Samahani mzee, kama nimekukosea naomba unisamehe. Please, naomba uniache. Mama Glory alizungumza huku akijaribu kumzuia mzee huyo asifanye lolote katika mwili wake. Yule mtoto Gaspar alitulia kwenye kiti akishuhudia yote yale huku akiendelea kunywa chai. Nakupenda Janet. Niruhusu niingie kwenye maisha yako ili niyabadilishe maisha yako. Niruhusu mama, nikuonyeshe thamani ya mama jinsi ilivyo. Na kukuhitaji sana wewe. Na kuhitaji wewe. Na kuhitaji kuliko hata simu yangu inavyohitaji kuwa na vocha. Nikubalie tuweze kuwa pamoja. Mzee Kambangwa aliendelea kutupia mistari ya kimahaba kwa Mama Glory. Mama Glory aliendelea kumzuia mzee huyo aliyezidisha michezo yake hatari kwa kupishanisha mikono yake hadi maeneo nyeti kabisa ambayo hakustahili kushika. Mama Glory alijichoropoa kwa mzee huyo mwenye uchu wa kula tunda lililopaswa kumpa mumewe tu. Akakimbilia chumbani Mama Glory huku akilia. Shit. Mzee Kambangwa alizungumza huku akipiga ngumi ukutani. Alimsogelea mtoto Gaspar na kuongea naye. Mtoto, kunywa chai eh? Kunywa chai sawa babu. Alizungumza hayo huku akimshikashika yule mtoto Gaspar kichwani ili kumpoza na lile aliloliona. Lakini Gaspar hakuwa mtoto wa kudanganyika na hilo, kwani japo alikuwa ni mtoto lakini huzuni ya mama yake aliielewa fika kabisa. Akakimbia mbio kuelekea alipokuwa mama yake. Mzee Kambangwa akachukia sana. Akaelekea kwenye sofa na kujitupa kwenye sofa hiyo kama gunia hivi. Mara kibao mzee Kambangwa alikaririka akisonya sonya na kujipiga kwenye paji lake la uso kwa kutumia kiganja cha mkono wake wa kuume. Ndo kweli, pamoja na kuona mzigo ule, lakini sifanikiwi kuonja japo kidogo. Hapana, hili haliwezekani, haliwezekani. Alizungumza akiwa sebuleni pale. Lakini upande wa pili mama yake Glory alipofika chumbani alijitupa kitandani na kujilaza kifudifudi huku akilia sana. Wakati huo mwanae Gaspar naye pia alikuwa akiwasili humo. Mama, unalia nini? Hapana, silii mwanangu, niko sawa. Mama yake Glory alijigeuza na kukaa kitako kitandani hapo huku akifuta machozi yake na kujaribu kuficha huzuni yake. Akajiegemeza ukutani huku magoti ya miguu yake akiikunjia kwa juu. Gaspar mwanangu, lala hapo. Mimi silii, sawa? Mamake Glory alizungumza huku akimlazimisha mwanae kulala kitandani hapo. Gaspar alijilaza pembeni mama yake chali huku akiichezea miguu yake juu. Alichezea mpaka pale usingizi wa mchana ulipompata. Mama Glory aliendelea kulia sana huku akiwa amekaa mkao ule ule, lakini safari hii mkono wake mmoja aliuweka kaushika shavuni na mwingine akiwa ameushikisha kwenye paji lake la uso. Mara kuna kitu akakumbuka. Acha kulia. Mwambie baba mwenye nyumba wenu afungue kile chumba kilichofungwa, ndipo mtampata mtoto wenu. Sauti ya binti yule wa maajabu siku ile akimpa maagizo ikajirudia tena kichwani mwake. Hapo ni kama faraja yeye mpya ilimwingia kichwani mwake Mama Glory. Aliacha kulia, akaanza kutabasamu. Mama Glory akajinyanyua kitandani kwa haraka sana, huku akiwa na furaha kama ile aliyokuwa nayo awali. Aliyafuta machozi yake. Alitakiwa afanye kitu ili kuokoa maisha ya binti yake. Ndiyo, ilikuwa ni lazima kumrubuni kwa penzi zito sana ili aweze kuzipata funguo na kwenda kufungua mlango wa chumba kile cha siri. Alijua angemwambia tena kuhusu kufungua chumba kile, angekataa kama alivyopotezea awali. Hivyo Mama Glory ilikuwa ni lazima kuchukua kwa siri ufunguo huo. Angechukuaje? Basi kumrubuni kwa penzi zito sana mzee Kambangwa, ambalo yeye alikuwa analitaka. Mama Glory alizipiga hatua zake mpaka mlangoni, akaufungua mlango. Akatoka kwenye korido inayounganisha chumba hicho. Taratibu Mama Glory akaanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni, ambapo hakufanikiwa kumuona mzee Kambangwa. Alikuwa ameshaondoka. Mzee Kambangwa baada ya kutokufanikiwa kulifanikisha lile alilolikusudia, ndipo alipoamua ajinyanyue na kuelekea chumbani kwake. Mzee Kambangwa alijitupa kitandani huku akionyesha hasira zake dhahiri shahiri. Alijilaza chali akiwa mguu kaunyosha na mwingine kaukunja, huku mikono yake akiwa ameshikilia paji lake la uso. Kimuonekano Mzee Kambangwa hakuwa na furaha hata chembe. Mawazo ndiyo yaliyoisakama kichwa chake. Hivi ni kweli mimi nakosa kabisa penzi la mama yule? Au ni mwingine kwa nguvu? Hapana, nahitaji muda. Na imani hajazoea tu haya mazingira. Ngoja usiku uingie. Mzee Kambangwa bado alizungumza kwa kujiuliza na akawa na jijibu ya mwenyewe akiwa kitandani pale. Ghafla ndipo mgongo wa hodi ulikuwa ukigongwa kupitia mlango wa chumba lichomo, ndio uliomwokoa kwenye mawazo yake Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa hakujua ni nani aliyekuwa anapiga hodi, ila akili yake moja kwa moja ilihisi atakuwa ni Juma. Hivyo bila kuchelewa, Mzee Kambangwa akafungua kinywa chake huku akizungumza. Unahitaji nini? Mgongaji wa mlango huo hakuongea lolote zaidi ya kuendelea na kugonga mlango huo kwa upole sana. Juma, unahitaji nini? Mzee Kambangwa aliuliza kwa hasira sana, lakini kimya kikatawala. Hakuna sauti iliyoongea kumjibu. Ndipo Mzee Kambangwa akapuuza. Laiti angejua ya kwamba mgongaji ni Mama Glory, basi hakika angenyanyuka kwa spidi ya 4G. Mzee Kambangwa aliendelea na mawazo yake, lakini mlango ukagongwa tena. Safari hii Mzee Kambangwa akasimama kwa hasira na kuelekea mlango wa chumba chake. Akashika kitasa na kukivuta kwa hasira kuufungua mlango ule. La haula, macho yake yaligongana uso kwa uso na uso laini uliopambwa kwa furaha na bashasha. Naam, alikuwa ni Mama Glory. Mzee Kambangwa aliendelea kuyashusha macho yake na hapo yalitoka kwenye mapaja ya Mama Glory ambayo yalikuwa wazi kutokana na kuvaa gauni fupi lililoishia hatua chache kutoka inapoishia kufuli. Mzee Kambangwa hakutegemea hali ile. Hapo ndipo tumbo lake likashtuka na kufanya mithili ya mtu aliyekaa siti ya gari nyuma, alafu gari hiyo likapandisha kwenye tuta na kushusha ghafla. Mzee Kambangwa akabaki anamtazama Mama Glory.
Bado Mama Glory aliendelea na bashasha lake usoni mwake. Aliunyanyua mkono wake wa kulia na kuutoa kwenye kidevu cha mzee Kambangwa na kuanza kuchezea ndevu hizo zilizochongwa kiustadi kidevuni hapo kwa kutumia vidole vyake vya mkono huo. Mzee Kambangwa aliacha tabasamu la kutokuamini huku akitazama ufundi wa Mama Glory wa kuchezea ndevu zake. Hapa wanaume wenye ndevu ndo tunaelewa raha ambayo anaipata mzee huyu. Kama huna ndevu mwenzangu, kaa pembeni. Kabla mzee Kambangwa hajafanya lolote, akashtukia misukumo kimahaba kuelekea chumbani. Naye alijua ni kipi anapaswa afanye bwana. Akambeba mama huyo na kwenda kumtupia kitandani ndani ya chumba hicho. Bila kuchelewa, naye akafika kitandani pale na kupalamia shingo laini ya mwanamama huyo na kuanza kurambaramba kimahaba sana. Ili kumpagawisha mzee Kambangwa, Mama Glory naye akaanza kucheza na hisia za mzee Kambangwa kwa kutoa vilio vya kimahaba. Oh, mzee huyo mkwale baada ya kucheza na shingo hiyo laini ya Mama Glory akaona ni vyema ni kuhama. Akahamia kwenye lips laini za mwanamama huyo. Bila kujiuliza, akaanza kuzibwia na kuzimung'unya kwa raha zake. Alianza kuyavuta mate ya mwanamama huyo huku pia ya kwake akiyapeleka kwenye kinywa cha mama huyo. Walibadilishana mate yao bwana. Mzee Kambangwa aliye mtaalamu haswa linapokuja swala la kucheza na miili ya wanawake, akashusha kinywa chake kutokea kwenye kinywa cha Mama Glory na kukifikisha kifuani kilipokutana na mabele ya mwanamama huyo aliyeacha kunyonyesha miezi kadhaa nyuma. Akayatoa ndani ya gauni lile la mpira na kuanza kuyabugia moja badala jingine kwa zamu. Mama Glory alianza kugumia kwa raha alizokuwa anazisikia kupitia mchezo ule wa mzee Mkwale. Ghafla Mama Glory akamzuia mzee Kambangwa kuendelea na kile kitendo. Mzee Kambangwa akabaki haelewi ni kipi kimempata mama huyo. Akashtukia amegeuza na kuwekwa chini, kisha Mama Glory akawa juu. Mama Glory alijitoa katika mwili wa mzee huyo kisha akasimama. Akajisawazisha gauni lake kwa kulivutia chini baada ya kuvutwa juu kipindi cha purukushani za kimahaba zikiendelea kitandani pale. Mama Glory akatabasamu huku akijigeuza kuelekea mlango ulipokuwa. Mzee Kambangwa akabaki ameduaa, asijue ni lipi lililokusudiwa na mama huyo, ili hali mwili wake ulikuwa umeshapata joto. Mama Glory kwa pozi za kimahaba akaufunga mlango ule ulioachwa wazi kipindi yeye anaingia chumbani humo. Funguo ya hapa iko wapi? Aliuliza Mama Glory mara baada ya kutokuiona funguo mlangoni pale. Achana nayo. Hakuna atakayeingia bila ridhaa yangu humu ndani. Mzee Kambangwa aliongea huku akinyanyuka pale kitandani na kuzianza hatua kumfuata Mama Glory pale mlangoni. Usiwe na wasiwasi. Uwanja ni wetu tu. Hakuna kutubugudhi. Hapana. Tufunge kwanza. Mimi sijazoea kufanya mlango ukiwa wazi. Ah. We nawe mwoga mwoga sana. Sijui unaogopa nini? Mzee Kambangwa alizungumza huku akizipiga hatua zake kuelekea draw ya kabatini. Draw hiyo ilikuwa ipo humo humo chumbani. Mama Glory akaweka umakini kuangalia sehemu ile aliyokuwa anaelekea Mzee Kambangwa. Alimshuhudia mzee yule akitoa funguo mithili ya mtu afichaye pesa, maana alitoa kwa uangalifu wa kutosha sana. Mama Glory akaligundua hivyo, hivyo alinakiri kitu katika ubongo wake. Muda huu Mzee Kambangwa akarejea mlangoni alipo Mama Glory akiwa na funguo moja mkononi. Akaupachika mlangoni huku kwa utulivu akiendelea kummiminia mabusu Mama Glory. Akazungusha funguo hiyo na kufunga ule mlango. Mama Glory aliuangalia ule ufunguo kwa umakini sana, lakini alipotezea mara baada ya kuona ni funguo ya kufungia mlango wa kitasa ulikuwa ni tofauti na ufunguo wa mlango ule aliokusudia yeye. Hivyo ilikuwa ni lazima aendelee kumlubuni mzee huyo kuuchunguza ufunguo ule ambao yeye alikuwa na uhitaji. Hakuwa na namna bali ni kutoa penzi lake tu Mama Glory. Mzee Kambangwa akambeba Mama Glory na kwenda kumtoa kitandani. Bila kuchelewa alianzisha michezo yake kadhaa ya kimahaba.
Na kwa kuwa alikuwa ni mzoefu kwenye miili ya wanawake wengi, hivyo mzee Kambangwa pasipo kupoteza muda akafanikiwa kuzipata sehemu muhimu za Mama Glory, sehemu ambazo zilimsafirisha Mama Glory na kumpeleka dunia nyingine kabisa, dunia ya kimahaba. Muda mfupi baadaye wakawa tayari wameshazama katika mchezo wa kuvunja amri kuu ya sita. Mama Glory hakujali tena ya kwamba alikuwa ni mke wa mtu. Alichokiona wakati huo ni kutoa tu penzi lake ili afanikiwe kuipata funguo ya kuokoa maisha binti yake Glory. Mzee Kambangwa yeye upande wake hakujali kuivunja amri hiyo tena na mke wa mtu, kwani michezo hiyo haikuwa migeni katika maisha yake tangu awe tajiri. Wake za watu na wanawake wote waliopevuka, basi yeye walikuwa ni halali yake. Hivyo kukutana na Mama Glory ilikuwa ni kama mwendelezo wa matendo yake Mzee Kambangwa. Safari yao ile iliwahitimisha kwa usingizi mzito sana kwa wote wawili kuweza kulala. Naam, usingizi wao ulikuja kukatishwa na sauti ya Gaspar aliyekuwa akilia. Kilio cha mtoto Gaspar kilikuwa ni pale baada ya kuamka na kujikuta akiwa mwenyewe chumbani mule. Hakuna alichoamua zaidi ya kulia. Alijua ameshaachwa na mama yake. Alitoka chumbani mule akilia huku akielekea sebuleni, lakini hakumwona mama yake. Ndipo kilio kikazidi. Kilio hiko kiliwashtua Mama Glory na Mzee Kambangwa waliolala watupu baada ya shughuli yao nzito sana ya muda ule. Mama Glory alijiinua kitandani kwa upesi sana, akaziendea nguo zake na kuzivaa kwa haraka mno. Akatoka chumbani humo na kuelekea sebuleni alipomkuta mwanae akilia huku machozi yakiwa yamejaa usoni mwake. Oh, mwanangu, basi babangu, nyamaza mwanangu. Mama Glory aliongea huku akimnyanyua mwanae na kumbeba. Gaspar alinyamaza baada ya kumwona mama yake. Mzee Kambangwa naye akafika akiwa amejifunga taulo. Alimkumbatia Mama Glory kwa nyuma. Vipi? Analia nini? Mzee Kambangwa alihoji huku kinywa chake kikiwa masikioni mwa Mama Glory. Atakuwa alivyoamka kanikosa, ndo maana analia. Mama Glory alijibu huku akitabasamu. Mzee Kambangwa akatoka katika mwili wa Mama Glory, unaweza ukamuita Mama G. Na muda huo huo wakaanza safari kurudi tena chumbani kwa Mzee Kambangwa. Mama G akajiweka kitandani akiwa kamkumbatia mwanae. Mzee Kambangwa akamsogelea, akaketi sambamba na alipoketi Mama G. Sasa mama mtu, aliongea Mzee Kambangwa akimwachia nafasi Mama G aweze kumsikiliza. Mama G akageuza macho yake na kumsikiliza Mzee Kambangwa. Mimi natoka mara moja. Saa hizi saa 9. Saa 10 kuna mtu wa biashara anataka kuonana naye. Mzee Kambangwa alizungumza huku akitazama saa iliyopo ukutani mwa chumba hicho ilionyesha ni majira ya saa 9:20 za mchana. Hey, saa 9 saa hizi? Mama Glory alizungumza kwa mshangao baada ya kutajiwa muda huo. Ya. Sasa ngoja nikaoge nijiandae. Mzee Kambangwa alizungumza huku akimwachia busu kavu shavuni Mama Glory. Akajinyanyua kitandani pale Mzee Kambangwa. Unataka kula chakula gani mpenzi? Mzee Kambangwa alitupia swali hilo, alimtupia Mama Glory kabla hajasogeza hatua yoyote kutokea mahali hapo. Chochote tu, mimi nitakula. Ah, sema tu chochote unachokipendelea bwana. Kwani kuna mpishi? Hapana. Unachotaka mimi nitamwagiza kijana wangu alete kutoka hotelini. Ah. Basi mwambie wali kuku. Naam. Baada ya maelezo hayo, Mzee Kambangwa akachukua simu yake na kuzitafuta namba za Juma. Akazipiga na kumpatia maelezo ya chakula mara baada ya kupokea. Kisha Mzee Kambangwa akakata simu.
Akazipiga hatua kuelekea mlango wa bafu lilipo chumbani humo. Akaingia chumbani humo, na muda mfupi baadaye maji yakasikika, ishara ya kwamba alishaanza kuoga. Kwa kasi Mama Glory akamwacha mwanae pale kitandani, kisha akaliendea lile draw aliyomwona mzee Kambangwa akifungua kutoa funguo ya mlangoni. Huku macho yake Mama Glory akiwa makini sana kwenye mlango wa kuingilia bafuni, akafungua draw hile kwa uangalifu sana. Alifanikiwa kuifungua yote ile draw. Akaangaza macho yake katika ile draw, alikutana na funguo nyingi sana, lakini zote zilionekana kuwa ni za kitasa. Akajaribu kupekua kwa uangalifu, lakini jibu lilikuwa ni lile lile la awali. Hakuamini Mama Glory kama kweli amekosa kuiona funguo iliyosababisha atoe penzi lake. Alijisikia kulia Mama Glory. Ni wazi aliona anaelekea kumpoteza binti yake. Machozi bila kuruhusiwa yakawa yakimiminika kwenye macho yake na kudondokea kwenye draw ile iliyokuwa na funguo. Akaifunga draw hiyo na kujitupa kitandani, akaketi. Mama Glory akiwa na tafakari ni kipi afanye, mara akashtushwa na vishindo vya mzee Kambangwa baada ya kumfikia kutokea bafuni. Akayafuta machozi yake Mama Glory ili asigundulike kama alikuwa akilia. Mzee Kambangwa alishtuliwa na hali ile kwa haraka sana, aligundua kwamba kuna tatizo. Alimhoji Mama Glory huku akiketi karibu yake. Vipi baby, kuna tatizo? Hapana. Sijui kidudu kimeniingia machoni. Oh, pole sana. Hebu fumbua nikupulize. Mzee Kambangwa alizungumza huku akilishika jicho lile ambalo lilidaiwa kuingiwa na kitu, akaanza kulipuliza. Vipi? Hapo tayari? Alihoji baada ya kulipuliza jicho hilo. Mama Glory akatekesa kichwa chake kimapozi kwa sheria tayari. Mzee Kambangwa akamwachia, akasimama na kuiendea suruali aliyoivua asubuhi. Mama Glory akamfuata. Huwezi kuvaa suruali hii mpenzi. Vaa nyingine bwana. Hii si ulivaa asubuhi? Niachie niisafishe. Unajua, hebu hapana, nipe nivae hiyo suruali mpenzi. Mimi naipenda sana hiyo suruali. Hapana bwana, huwezi vaa hii. Mama Glory aliendelea kusimamia msimamo wake huku akiikwepesha ile suruali kwa sababu tayari alikuwa ameshampokonya Mzee Kambangwa. Mzee Kambangwa akabadilika ghafla, sura yake akaikunja kwa ukali, akiikwapua ile suruali. Unajua ninapokuwa serious sitaki utani hata kidogo, alizungumza kwa ukali baada ya kuipora suruali ile. Kipindi akiipora suruali ile kutokea kwenye mikono ya Mama Glory, kuna kitu kilidondoka kutokea kwenye suruali ile, lakini hakukiona. Mama Glory aliweza kushuhudia kitu kile, lakini alimwangalia Mzee Kambangwa, alimwona akiwa bize kuivaa suruali ile tena, huku akiwa kafura kwa jazba kweli kweli. Kwa upesi sana Mama Glory akakiokota kitu hicho na kukizuia kwenye mikono yake. Alirudi kitandani na kuketi alipokamwa na Gaspar akijichezea. Mzee Kambangwa baada ya kumaliza kuvaa akamsogelea Mama Glory. Alisimama mbele yake akatoa pochi lake na kulifungua, ambapo alitoka na kitita cha pesa. Mzee Kambangwa akazihesabu zile pesa 10,000 10,000, na zilivyofika 10 akazikabidhisha kwa Mama Glory. Kwa dharura yoyote ile utatumia kiasi hiki cha pesa, ni kwa mahitaji yako binafsi. Mimi naenda. Mzee Kambangwa akazungumza akizikabidhisha pesa zile kwa Mama Glory. Bila kuchelewa akauendea mlango na kufungua, akatoka na kuufunga. Mama Glory hakuamini kama kiasi chote kile anapewa kwa ajili ya matumizi yake binafsi tu. Hakuamini kwa siku zote alikuwa akiachwa shilingi 5,000 na mumewe kama pesa ya chakula cha siku nzima. Sasa ile kupewa 100,000 kama pesa matumizi ilimshangaza sana. Huyu Mama Glory sijui anashangaa nini, maana sisi wanaume wenye hela bana kuacha laki, 200,000, 500,000 kawaida. Najua kuna watu watasema ANKOJ wewe ni muongo, kwani wewe umeolewa na mimi mpaka unibishie? Mimi mwenzio matumizi naacha milioni 500,000 kawaida, Msije mkasema najisifia, tuendelee na simulizi. Lakini pesa hizo hazikumtoa kwenye lengo lake Mama Glory kufanya kila alichokikusudia. Akaziweka pesa zile pembeni, akakumbuka kitu kile alichokiokota baada ya kudondoka kutoka kwenye suruali ya mzee Kambangwa. Akafungua kutokea kwenye mkono wake wa kushoto alikokibana kile kidude, akakitazama. Macho yake yalishtuka kwa mshangao, lakini pia moyoni alijawa na furaha. Ilikuwa ni kile alichokuwa amekikusudia. Ilikuwa ni hazina ndogo iliyofungwa kwa kitambaa chekundu, huku ikiwa imefungwa kwenye kiringi kidogo pamoja na ufunguo mmoja. Naam, ulikuwa ni ufunguo ule aliokuwa ameukusudia Mama Glory, ufunguo wa aina za zile kufuli iliyofungwa kule kwenye chumba kilichohitajika kwenda kufunguliwa. Hii ni yenyewe kabisa hii. Ina maana chumba kile kinahusika na mambo ya kishirikina? Aliendelea kujiuliza Mama Glory, huku akiitazama hazina ile kwa uangalifu mkubwa sana. Akajaribu kuifungua hazina ile ili kuitenganisha na ufunguo, lakini ilikuwa ni kazi ngumu, kwani hakuweza kabisa. Akaiweka pembeni ya pesa zile na kuingia bafuni. Baada ya muda akarejea akiwa tayari ameshajisafisha mwili wake. Akamchukua mwanae pamoja na pesa pamoja na ule ufunguo, akatoka chumbani humo na kuelekea kwenye chumba alichokifikia. Hakuwa na muda wa kupoteza Mama Glory, akavalia vizuri na kujipodoa. Muda mchache baadaye akavaa, akawa ameshamaliza na maandalizi yote, kila kitu tayari. Akachukua vitu vyake baada ya kumwanda mwanae, wakatoka chumbani humo. Mama Glory akazianza hatua za haraka haraka kuelekea kwenye mlango wa kutokea nje. Akiwa kwenye mwendo wa haraka haraka kukatiza sebleni, ghafla akasikia sauti iliyomshtua mno, kwani hakuitegemea. Akatupia macho yake kule sauti ilipotokea, akakutana na kijana wa kazi akiwa amebeba chakula alichoagizwa, ambaye ndiye kwanza alikuwa anafika. Chakula hiki hapa mama. Sawa, nakula, lakini nakuja. Mama Glory alijibu huku akionyesha hakujiandaa kwa swala lile. Ili kuto kujulikana kama alikuwa akitaka kuondoka bila taarifa, ilibidi akubaliane kula chakula hicho ili kumpoteza Juma, isionekane ya kwamba safari hiyo ilikuwa imepangwa kisha ndipo aondoke. Alielekea mezani na kuanza kula na mwanae chakula kile alichokuwa amekiagiza mwenyewe. Hakuwa na hamu ya kula kabisa Mama Glory. Mawazo yake yote yalikuwa kwa binti yake, na aliamini fika kwa ufunguo ule basi mlango ule utafunguka na atafanikiwa kumpata mwanae akiwa salama. Naam. Mzee Kambangwa akiwa ndani ya gari lake akiwa ameshafika mbali na eneo la nyumba yake, mara kuna kitu kikamshtua, na ndipo hapo alipoamua kujisachi mfukoni mwake. Hofu ilikuwa ikizidi kadiri alivyokuwa akizidi kujisachi katika mifuko yake. Akatafuta paki na kusimamisha gari. Akatazama tena na kujipekua mifukoni, majibu yalikuwa ni yale yale. Alikuwa akiitafuta hazima yake na alipagawa baada ya kuto kuiona katika mifuko yake. Mzee Kambangwa alishtuka sana. Siku zote usiiache hiyo. Hiyo ndiyo kinga yako. Angalia sana asiweze kuiona yeyote hii kitu. Na hii ndiyo funguo ya kufuli hili ambalo halitakuwa na funguo yoyote zaidi ya hii. Chonde chonde, usije ukathubutu kuifungua kufuli hii mara baada ya kuifunga, kwa kuwa ushakosea masharti ya kwanza. Kwa hiyo familia yako sasa si binadamu wa kawaida, na nguvu zao zipo hapa. Ukikosea hapa, basi usinitafute tena, usinitafute tena, usinitafute tena, usinitafute tena. Mzee Kambangwa aliwaza maagizo hayo aliyowahi kupewa na mganga wake huko nyuma, huku neno usinitafute tena likiwa linajirudia rudia akilini mwake. Hapo ndipo Mzee Kambangwa hisia za kuvunja sharti hilo likamjia. Kwa kasi akaingiza gia kwenye gari yake na kuigeuza kwa haraka sana alipokuwa ametokea. Alikanyaga mafuta kuichochea mwendo wa gari hiyo. Mwendo ulikuwa ni wa kasi kweli kweli, na kila mtu aliyeiona gari hiyo alishangaa.
Kwani haukuwa mwendo wa kawaida kabisa. Haukuwa mwendo wa kawaida. Baada ya takriban kama dakika 10 akawa tayari ameshawasili nje nyumba yake. Akafunga breki iliyosababisha tairi za gari kuchimba ardhi kwa kuwa gari ilikuwa kwenye mwendo wa kasi sana. Hakusubiri ipoe, akafungua mlango upesi na kutoka. Bila hata kukumbuka kuufunga, akaanzia mbio kuingia ndani ya ukuta wa nyumba yake kwa kupitia geti dogo ambalo muda wote huwa halifungwi na kwa komeo. Mzee Kambangwa akapita getini hapo akiwa katika mwendo ule ule wa kasi, akauvamia mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo, akaufungua na kuingia ndani. Juma aliyekuwa upande wa bustanini wa nyumba hiyo akashtushwa na mlio wa sauti ya mlango uliosikika ukifunguliwa. Akaacha kazi hiyo na kwenda kuangalia ni kipi kimetokea. Mzee Kambangwa safari yake ilikuwa chumbani kwake huku akitweta kweli kweli. Akaanza kupekua sehemu mbalimbali za chumba chake patupu. Jasho la hofu likaanza kumtiririka na muda mfupi akawa ameloa chapa chapa. Janet! Janet! Alipaza sauti kuita jina la Mama Glory lakini kimya. Hasira zikampanda, akatoka chumbani kwake akiwa na hasira pima, uso ukiwa umekunjika kwa ghadhabu. Lakini koridoni alikutana na Juma aliyekuwa akija upande wa chumba chake. Juma, vipi huyu mwanamke ameelekea wapi? Bila hata ya salamu, mzee Kambangwa akamdondoshia swali hilo Juma, huku akiwa na uso usiokuwa na bashasha. Hakuniaga bosi, lakini ametoka kama dakika 10 zilizopita. Juma alijibu huku akiwa na sura iliyojaa maswali mengi sana, lakini hakupaswa aulize chochote. Alibaki kwa msikilizaji. Mzee Kambangwa akazidisha kukunja uso wake kwa ghadhabu, akamwacha Juma koridoni pale, akafungua mlango wa chumba alichomkaribisha Mama Glory kwamba akitumie. Akaingia na kuanza kuyangaza macho yake huku na kule. Alishangaa zaidi baada ya kutokuona mkoba aliyokuwa amekuja nao Mama Glory. Akatoa simu yake mkononi na kuanza kumpigia Mama Glory. Simu ya Mama Glory iliita bila mafanikio, ikakata. Akarudia tena na tena ikiwa vile vile hadi pale ulipokuwa haipatikani kabisa. Simu ya Mama Glory ikawa haipatikani. Imezimwa. Simu imezimwa. Alijiuliza mzee Kambangwa kwa mshangao, huku akijaribu tena, lakini majibu hayakuwa mapya. Ilibaki ya kwamba simu haipatikani. Ina maana ameondoka huyu, na funguo zangu atakuwa amechukua yeye. Alijenga maswali hayo kichwani mwake mzee Kambangwa, ambayo yalikuwa ni magumu kutoa majibu kwa wakati huo, kwani hata ubongo haukuwa na uwezo wa kujibu moja kwa moja. Akaganda kidogo, akiangaza sehemu moja ndani ya chumba kile mithili ya mtu aliyekuwa akitafakari kitu. Ghafla akahamaki kama mtu aliyekuwa ameshtushwa na jambo. Mzee Kambangwa akatoka ndani mule kwa kasi sana, akakimbia na kumpita Juma koridoni bila kumwongelesha. Mbio zile zilishia nje alipokuwa amepaki gari yake. Mzee Kambangwa akaingia ndani ya gari na kugeuza kwa kasi kisha kaondoka. Uelekeo ni kwenye nyumba yake alipokuwa amehisi Mama Glory ameweza kwenda kule. Naam, Juma baada ya kumwona bosi wake katika taharuki, akaamua aelekee getini kutazama kulikoni, lakini alipofika alikuta vumbi tu. Tayari mzee Kambangwa alishapotea eneo lile. Hakujua nini kimempata bosi wake, ikabidi arejee ndani kulifunga geti. Msikilizaji, mzee Kambangwa safari yake ni kuelekea kwenye ile nyumba aliyompangisha Mama Glory. Je, nini kitaendelea? Tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Anko J_ pale Instagram.